Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mwanza inawashikilia watu 10 akiwemo mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali linaloshughulika na kusaidia mama na mtoto pamoja na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kinyume cha sheria. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Ernest Makale amewaambia waandishi wa habari kuwa watuhumiwa hao wamekuwa wakiwatapeli watu mbalimbali wakiwemo wahitimu wa vyuo vikuu kwa lengo la kuwapatia ajira kinyume cha sheria.
Iliwakamata watu 10 kutoka NGO ambayo inaitwa PCYSO. Hii inajulikana kama Popular Culture Youth and Sports Organization. Inadili na michezo, mambo ya utamaduni pamoja na kuwawezesha vijana wajitegemee. Taasisi hii imekuwa na changamoto kubwa sana kwa muda mrefu. Ni taasisi ambayo imekuwa ikifanya utapeli wa ajira. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2018 tulikamata watu 10 akiwemo mkurugenzi mkuu wa NGO hiyo ambayo ni Andrea Mabagala. Wengine ni Hezron Tingatinga, afisa utumishi mkuu, Felix Rugakingira, mkuu wa idara kanda, Mere Maswe na Asha Mzinga, waratibu watendaji wa kanda, Lilian Rweramira, mhasibu mkuu, Edgar Shinyanga, meneja miradi, George Mashimba, mkurugenzi mtendaji, Anthony Msemakweli, mkaguzi wa kanda na Abdalla Waziri, mhasibu, kwa kosa la kujipatia kwa njia ya udanganyifu kinyume na kifungu cha 302 cha sheria ya kanuni za adhabu pamoja na kosa la kuomba na kupokea rushwa kifungu cha 15 kidogo cha kwanza na cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Watuhumiwa hao ambao wanadai kuwa ni wafanyakazi wa NGO ya shirika lisilo la kiserikali wamekamatwa katika ofisi yao iliyoko Nyakato Meko. Watuhumiwa hao kwa kupitia shirika lisilo la kiserikali wanadai linashughulika na kusaidia mama na mtoto pamoja na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini kiukweli wamekuwa wakitapeli wananchi.
Aidha, mkuu huyo wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza amesema watuhumiwa hao wamekuwa wakifanya mchezo huo kwa takribani miaka 5 sasa, na kwamba kati ya mwaka 2014 hadi Julai mwaka huu tayari wameshajipatia kiasi cha shilingi milioni 24 kutoka kwa watu 800.
Lakini pia kwa mujibu wa payroll iliyopatikana kwenye hiyo NGO, kila mwezi wana payroll wanayolipa watumishi wao ya bilioni 1. Payroll ni hizi hapa, na wanalipa in terms of dollars, lakini ni malipo hewa. Wapo wengine wameanza kazi tangu 2012, wengine 2014. Kila mwezi payroll inaandaliwa, anaambiwa mfadhili yuko njiani anakuja, kuna magari 200 yanakuja, na mfadhili anayetajwa ni Shirika la Afya Duniani. Shirika la Afya Duniani utaratibu wake uko bayana kabisa, lazima lipitie katika mlolongo wa serikali na fedha inawekwa kwenye basket fund au general budget fund. Kwa hiyo sio kwa utaratibu huu ambao tunauona unaendeshwa na NGO hii. Kwa hiyo ni waombe tu, nyinyi ni waongeaji ambao mnaweza kutufikishia hizi taarifa kwa umma. Bahati mbaya mwaka 2014 hawa watu waliwahi kukamatwa kwa utapeli wa ajira hizi hizi. Polisi waliwahi kulifanyia kazi, na nakumbuka Mtanzania waliandika kwenye magazeti wakiwataja hawa hawa. Serikali kwa namna na wakati tofauti wamekuwa wakiingilia kati, lakini bado hili tatizo limekuwa likiendelea. Haya mnayoyaona ni madaftari ya mahudhurio. Kila siku kuna waajiriwa wapi wa wastani wa watu 20, 10 kila siku.
Anakuja na 30,000 na hapo bado ametoa hela zingine za pembeni huko. Kwa mazingira hayo tuna tatizo sugu. Nyinyi kama wanaumma mtusaidie. Sisi vyombo vya ulinzi na usalama tuna wajibu wetu, tutatekeleza. Na sasa hivi tumeamua, tumewasiliana na mkurugenzi wa manispaa ashughulikie hili swala, na ameshaelekeza ifungwe. Kwa hiyo maana yake haita operate, lakini sio elekezo la kwanza, ilishawahi kufungwa lakini bado akaendelea kufanya. Sasa hivi utaratibu wao wanaingia kazini saa 1 hadi saa 2, wanasaini mahudhurio then wanasambaa. Kwa hiyo unaweza ukafikiri hawa exist. Tarehe 19 tulivyopata taarifa za watu kutapeliwa na kuchukuliwa hela zao, tulienda pale saa 1 tukakuta watu zaidi ya 200 wanasaini wanaondoka. Lakini hao watu wana tatizo la ufahamu. Mishahara yao ukiangalia kwa mujibu wa payroll, wapo wenye dola 4,500, 3,800, na anategemea hii hela italetwa na Shirika la Afya Duniani alipwe malimbikizo yake ya miaka yote ile, na kwa ufahamu ule anaamini kabisa sisi tunapoenda kufanya kazi pale tunaingilia masilahi yao. Wali react mpaka tukaita polisi. Tulipeleka maafisa kule kujaribu kuwasaidia hao wanaotapeliwa, lakini kwa imani yao wanajua kuna kitu kinakuja tena kizuri.
Kwa upande wao, Andrea Mabagala ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika hilo pamoja na George Mashimba mkurugenzi mtendaji, walipohojiwa walikuwa na haya ya kusema.
Mzee Samani, Umesema fedha zipo kwa nani za wafadhili nakuja.
Naam baba.
Mfadhili wenu wewe ni nani? Mfadhili wenu.
Naam.
Mfadhili wenu ni nani?
Mfadhili wetu ni muungano wa mashirika na makampuni yanayotoa misaada hali na mali kwa jamii. Mfadhili wetu ni Union. Wanatoka makao yao yako Ujerumani.
Inaitwa
Union, muungano wa mashirika na makampuni ya Ulaya yanayotoa misaada hali na mali kwa jamii pindi zinapokumbwa na maafa au majanga.
Hebu tuthibitishe kwamba nyie sio matapeli.
Hata siku moja. Tapeli gani anakaa sehemu moja, ndugu wanahabari? Tapeli ni yule anayeenda leo yuko Mwanza anapiga, anahamia Mtwara anapiga. Sisi tuko hapa hapa Mwanza kila siku na tuna ofisi.
Umesema mna wafanyakazi zaidi ya 1000.
Ndio.
Na hao wafanyakazi mnawapata kwa utaratibu gani? Lakini pia mnawalipaje?
Utaratibu ni kwamba unatuma maombi. Unatuma maombi, unafanya mtihani. Ule mtihani wetu unalipia thamani ya 30,000 kwa ajili ya gharama za nini, ili tuweze kutoa photocopy, kusuma mitihani yako. Hamna kingine kinachofanyika pale. Na unapewa risiti.
Na kueleza tuko katika maandalizi. Mradi bado hujaanza, mradi uko katika maandalizi.
Miaka 3, si ndio? 4, wengine 6. Wana sign katika vitabu vyenu wakisubiri hayo malipo.
Malipo, sawa.
Ninyi kama kituo mnaona ni halali kwamba miaka 6, miaka 3 mtu anaendelea kusaini akisubiria malipo wakati wao wanatoa fedha zao?
Ni kwamba utaratibu wa malipo ni kwa ajili ya mitihani. Na mtu anapopewa mtihani tukapeleka matokeo yakaja akaonyesha kwamba amepata ajira, anapewa maelekezo kwamba asubiri kwanza induction seminar, seminar elekezi. Baada ya seminar elekezi ndipo atakapoanza kazi rasmi. Na yule ambaye ana uwezo wa kurudi nyumbani atasubiri baada ya kuwa ameitwa kwenye semina elekezi na ndipo aweze kuanza kazi rasmi.
Watuhumiwa wote hao 10 wako rumande na watafikishwa mahakamani pindi taratibu za kiuchunguzi zitakapokamilika. Hii ni GSengo TV.